PFI tunataka kuhubiri Injili yenye tunajua, tunataka tuongee neno la Mungu lenye tunajua, hatutaki kuambiwa kitu yenye hatujui. Haleluya! Huyu mtu alikuwa mtu mwelekevu, akawa yeye ni mtu wa Mungu katika mji wa Maili. Endelea mpendwa. Ehe. Wachia. PFI. Sisi kama watu wa PFI, sisi tuko tofauti na makanisa yenye iko na ujuzi wa miaka 40. Kitu ya kwanza, mtu wa Mungu, sisi ni watu tumeteuliwa, na sisi ni watu wateule, na tunataka tukuwe watu wanyenyekevu, watu wenye kuhubiri Injili, watu wenye wanajua Mungu, hawapendi uovu.
Amen.
Haleluya. Mpendwa, wacha nikwambie kitu. Wakati wowote sisi wanga tumeokoka tu jina, yaani wewe unaona tu heri uende Jumapili uonekane, kwa sababu siku ile utakufa wakuimbie na sanduku imebebwa wakuimbie. Lakini faida ya wokovu utawahi pata faida ya kukuwa mtu wa Mungu, faida ya kumaliza wakati wako kila Jumapili, faida ya kuweka magoti chini, faida ya kutembea na Biblia, faida ya kusema Bwana asifiwe. Lakini uko sana, unaona you are okay. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie kitu. Tutasoma hii tukirukaruka. Huyu mpendwa akishakuwa mtu mwaminifu, Mungu alikuja akaweka huyu mtu kama ndiye mtu mwenye Mungu anajua. Haleluya. Ayubu alikuwa mtu mwenye Mungu hangependa hata shetani amguse. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Mpendwa, wacha nikwambie kitu. Kukuwa mtu mkamilifu ni kitu ngumu, hata kwa watumishi. Sio rahisi kukuwa mtu mkamilifu.
Amen.
Kukuwa mtu mkamilifu katika nyumba yako, wewe tu peke yako na bibi yako, ukuwe mtu mkamilifu, sio rahisi. Haleluya.
Amen.
Ili jina mkamilifu katika maisha ya Ukristo imefanya makanisa mingi imefeli kuelekea mbele. Haleluya. Kwa sababu ya ukamilifu. Unajua, ukisha utukufu wa ukamilifu ukisha kukuingia, uweze ukakubali dhambi zikakugusa, kwa sababu wewe ni mtu uko na uwepo wa utukufu. Haleluya.
Amen.
Siku moja Mungu akiwa katika pilika pilika zake, shetani alienda kuzurura. Haleluya. Mimi wanga saa ingine nikikaa peke yangu wanga napiga vile Mungu anaona hii dunia.
Alikuwa anazurura zurura, na Mungu akakutana naye akamuuliza, wewe shetani. Bwana asifiwe. Wewe shetani unatoka wapi? Mpendwa, wacha niwaambie watu wa Mungu, wakati wowote unapokaa wewe usemekane wewe ni mtu umeokoka, wewe sio mtu wa kuchezewa.
Amen.
Wewe sio mtu mpendwa wa sijui niseme nini. Hebu soma hiyo, kuja sasa mstari wa 5. Tuone inasema. Moja tu hapo mstari wa 5, line ndogo ya 5.
Inasema, basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa.
Haleluya. Wachia hapo kwanza mpendwa, tujue wokovu sio kitu cha kudhania vile tunadhaniaga. Kulikuwa na kitu huyu mzee alikuwa amepanga na familia yake. Haleluya. Nataka unisikize kimakini.
Amen.
Huyu mtumishi wa Mungu huyu alikuwa ameshajua ufunuo, akasema kitu kwa roho yake, akasema nataka nipange kwa kila nyumba ya mtoto wangu, watoto hawa wote wawe wanakuja kukula kwa nyumba. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpendwa, wakati ni sasa. Katika PFI wakati ni sasa. Ile mchezo ilikuwa ya zamani ya kanisa ilikuwa, wachana nayo, badilisha system sasa.
Amen.
Ayubu akachukua siku kwa kila mwaka ama kwa kila mwezi, akasema tutaanzia sherehe kwa nyumba kubwa, anunue chakula, anunue nini, anunue vinywaji, anunue nini, aite majirani wa area wote wakuje wakae katika ile nyumba. Haleluya.
Amen.
Wakiwa katika hali ya kukaa, majirani wote wa Maili wamekuja PFI kwa sababu sisi watu wa PFI tumepanga kila mwezi siku ya Jumapili moja chakula yetu ya chai tutakunywa na majirani. Haleluya. Unajua wakati wote mtu wa Mungu unapokaa, usikaenge tu ukiwaza kuna kitu ya kukula. Saa ingine kaanga ukitukuza tu Mungu, unatukuza tu Mungu tu na mshukuru tu, kwa sababu kuamuka yenye umeamuka sio rahisi. Wakati umelala, umelala kama mtu mwenye umekufa, na watu huku nje wanafanya vitu tofauti na tofauti. Wana madawa yanatembea usiku na usiku, kuna majini yanazunguka usiku na usiku, kuna miti zinamwagwa tu kwa barabara hapa, zinaogeshwa hapa kwa barabara, kuna wachawi wana, lakini wewe umeamuka tu, umeamuka kuja kumshukuru Mungu. Haleluya.
Amen.
Ayubu alikuwa amepanga siku kila mwezi ya watu kusherekea na kukula na kukunywa na kuimba na kushukuru Mungu kwa nyumba ya kila mtoto wake. Haleluya.
Amen.
Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa pia saba.
Wachia hapo. Unajua kuna wakati nilikuwa nahubiri hapa kuhusu story ya sadaka. Nikasema hiyo story vile nilihubiri ile story ya sadaka ya fungu kumi, sasa tena sitaihubiri. Lakini unajua mimi sikukuja hapa kufanya kazi yangu. Nilikuja kufanya kazi ya Mungu. Na Mungu anataka niambie watu yake ile kitu inatakikana ifanyike.
Amen.
Mungu anataka watu wake wabarikiwe, na lazima ataniambia vile na nawaambia.
Amen.
Ayubu aliamuka asubuhi mapema kwenda kuunda sadaka yake na kusongesha, kuongeza sadaka, kuongeza sadaka kulingana na kila kiwango cha nyumba ya mtoto wake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu anaweza kuja hapa kwa hii kanisa yetu, anaweza tokea from anyway, wacha niongee Kizungu, najua mimi sijui Kizungu. Anaweza tokea mahali popote na akuje apate hapa tumekaa tunakunywa chai yenye haina sukari, na akae huko nje, akae dakika 2 na aongee na mwenyewe na Mungu, awambie, Mungu, mtoto wangu yule fulani ameenda university, mtoto wangu yule nani ameenda shule fulani, mtoto wangu yule fulani ameenda mahali fulani, nataka kutoa chakula ya watu wako hawa wakule saa hii kwa majina ya watoto wangu. Haleluya.
Amen.
Lakini akishaleta hiyo chakula mukule kwa uwepo wa watoto wake, sadaka Ayubu alikuwa anatoa sadaka ya watu kukula na anatoa ingine ya kuchoma. Sasa hiyo ni ya Mungu. Unaona vile watu walikuanga na roho ngumu, yaani wanajua ikienda juu inaenda kwa Mungu.
Amen.
Unaona uaminifu. Lakini mpendwa, Apostle, hebu fikiria vile unaweza kununua nyama kilo 1 chomee ije iende juu. Saa hii unaweza fanya, lakini werevu wenye uko nayo saa hii ndio imefanya atufunuliwane.
Amen.
Ile ujinga ya wale watu walikuwa nayo ya kuchoma nyama iende juu ilikuwa inafanya wapendwa. Hebu rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo. Hebu soma mahali inasema alikuwa na kondoo ngapi na mbuzi ngapi? Haleluya. Nenda mstari wa 3. Hiyo mmoja tu hiyo, soma laini ya 3.
Watatu.
Nitakwambia mali yake inayo ilikuwa hapo. Ndio ujue nasema nini wapendwa. Haleluya.
Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000.
Kondoo 7,000. Haleluya.
Na ngamia
Haleluya. Ngamia wangapi?
3,000.
Ngamia 3,000. Enda tena.
Na jozi za ng'ombe 500.
Ngapi? Wachia hapo. Haleluya.
Amen.
Walikuwa wanafanya vitu kama wazuzu. Wewe ukiona mtu anachoma chakula iende juu, wewe mwenye umesoma saa hii unaona kwa